E bana, mambo vipi? Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka LilOmmy the MVP. Time hii nakuletea habari kubwa sana kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava ya kuhusiana na Lady Jaydee na Mwana FA. Baada tu ya kumaliza bifu lao, wamerudi tena studio kwa mujibu wa picha ambayo ameipost Lady Jaydee kwenye akaunti yake ya Instagram, na inaonekana ni collabo tena lingine. Utakumbuka June 14 mwaka 2013 kulikuwa na vita kubwa sana kati ya hawa wasanii wawili. Bifu hilo lilikuwa la chini chini fulani hivi, lakini tarehe hiyo ya June 14 mwaka 2013 Lady Jaydee alikuwa na show yake pale nyumbani Lounge ya miaka 13 ya Lady Jaydee kwenye game, kwenye muziki, na Lady Jaydee alikuwa kama ndo ameanza promo ya hiyo show yake, lakini tena ikaja ikatoka promo ya show tena ingine ya Mwana FA ambayo alikuwa anaita The Finest, na show hiyo ilifanyika kule Makumbusho mjini Posta, Dar es Salaam. Sasa ikaonekana kama siku ambayo Lady Jaydee anafanya show na Mwana FA naye anafanya show katika lile bifu ambalo lilikuwa lipo la chini chini. Sasa ile ndio bifu likaja likawa limekolea zaidi moto, na ikaonekana kama vile wanataka kuja kuharibiana hiyo show. Kwa nini siku moja wote kwa pamoja wafanye show ndani ya mji mmoja? Hii inafanyika Morocco nyumbani Lounge, ile inafanyika Posta Makumbusho. The Finest ya Mwana FA, miaka 13 ya Lady Jaydee. Sasa ndo bifu likakolea sana, na baada ya hapo wakazimiana switch, wakazimiana data, kukawa hakuna story tena kati ya Lady Jaydee na Mwana FA. Na utakumbuka Mwana FA na Lady Jaydee wana historia kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. At first, mara ya kwanza walikuwa ni washikaji wa karibu sana na walishawahi kutengeneza hits kibao. Alikufa kwa Ngoma ni moja kati ya ngoma kubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Mwana FA alimshirikisha Lady Jaydee, Hawajui, najua mnaikumbuka, Msiache Kuongea. Pia Lady Jaydee alimshirikisha Mwana FA kwenye ngoma yake Wanaume Kama Mabinti, ile remix. Na sasa baada ya hapo ikawa inakuja maswali, baada ya lile beef nini ambacho kinaendelea? Kwa hiyo wakawa wamezimiana data, kukawa hakuna story, kukawa hakuna tena. Mwisho wa siku kitu ambacho kilikuwa kimebakia ni hizo ngoma ambazo walikuwa wamezifanya, na ilifikia time hadi kwenye shows ambazo walikuwa wakiperform, zile collab ambazo waliwahi kufanya before walikuwa hawaziperform, walikuwa hawatumbuizi hizo ngoma, yeah? Sasa ikawa inaleta ukakasi sana. Yani ili bifu limepelekea mpaka hata zile ngoma ambazo walikuwa wamefanya pamoja hazitokei. Utakumbuka ngoma nyingine kubwa kwenye game ya Bongo Flava ni ya Albert Mangwair, Sikiliza, ambapo Ngwair alikuwa akawakutanisha Mwana FA na Lady Jaydee. Sasa bifu hilo likaja kuzima baada ya Mwana FA kupost kwenye akaunti yake ya Instagram wakati Lady Jaydee alipotoa ngoma yake mpya ya I Miss You mwaka huu 2017, kwenye miezi kama miwili hivi imepita. Na baada ya hapo ndio ikaonekana kwamba kumbe lile beef la muda mrefu kati ya Mwana FA na Lady Jaydee limezima baada ya FA kushow love kwenye akaunti yake ya Instagram kupromote ngoma ya Lady Jaydee. Sasa baada ya hapo tukaja tukaona kupitia akaunti ya Instagram ya Lady Jaydee wameingia studio B Hit kwa Hermy B, na inaonekana ni collab ambalo wanalifanya tena. Lady Jaydee alipost picha ya pamoja ya Mwana FA na yeye mwenyewe na kuandika kwamba last night, alafu akaweka vi hashtag, vi emoji fulani vya mziki mziki, alafu akaweka hashtag muziki. Yeah. Kwa hiyo hii inaonekana ni collabo ya Lady Jaydee na Mwana FA baada ya kuwa wamelizima bifu lao. Nikukumbushe tu wakati amekuja AY, FA na Farid Kubanda Fid Q kwenye The Playlist kuintroduce ngoma yao mpya Upo Hapo, nilimuuliza Mwana FA kumalizika kwa bifu la Lady Jaydee na Mwana FA aliniambia hivi. Ulipost kwenye Instagram na kushow love kwa Lady Jaydee kwenye video yake mpya I Miss You, ukaandika Lady Jaydee new music video I Miss You is finally out, click link in her bio, Lady Jaydee, watch, share and enjoy.
Yes, sir.
Ulitumiwa kupost ile ulikuwa ni love tu, ukaona umekutana nayo sehemu ukaishare?
Na tulikuwa tunaongea na mimi na yeye tunaongea na nikaona kwamba kwa sababu ana kazi mpya, why not? Ni jukumu langu na support marafiki zangu na support hata ambao sio marafiki zangu kama mziki wao nikiuelewa. So mimi na yeye tuna historia ndefu kidogo.
Yeah.
Kuna mengi yametokea hapo katikati, lakini kama tuko kwenye good terms, why not? Kwa hiyo ndo kilichotokea, ndo kitu pekee ambacho nilifanya, lakini mimi na yeye tunaongea mpaka mchana huu tulikuwa tunaongea tena.
I like that.
Yeah, na tuko kwenye good terms kimsingi.
Ni follow kwenye Facebook, Instagram na Twitter @LilOmmy. Dondoka lilommy.com kwa mastori kibao. Subscribe kwenye channel hii LilOmmy TV. Until next time guys, you already know, huh?